This is BMTV online channel.
Nimalizie muda wangu kwa kuwakumbusha Watanzania na kuwaeleza Watanzania na wapinzani waweze kumjua vizuri Mheshimiwa Rais Magufuli wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Magufuli ni lulu ya Watanzania. Mheshimiwa Magufuli amejenga heshima ya taifa hili, na ndiyo maana taifa hili liko kwenye kilele cha juu cha kutenda haki machoni mwa Watanzania. Niliwahi kusema kwamba Mheshimiwa Magufuli, watu wa aina hii hawazaliwi kila wakati, na niliwahi kusema watu wa aina hii huwezi kuwapata kila mahala, na ndiyo sababu Mheshimiwa Spika, watu ambao unaweza kuwapata kila mahala ni walevi kama akina Mheshimiwa Mbowe ambao unaweza kuwakuta kwenye grocery, unaweza kuwakuta chako ni chako, lakini mtu kama Magufuli huwezi kumkuta kila mahala.
Taarifa, Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Magufuli ninamfananisha na Mwenge wa Uhuru.
Mheshimiwa Kangi, naona Mheshimiwa Ester Bulaya amesimama.
Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Spika, tunaheshimu mawazo ya kila mmoja. Lakini Mheshimiwa Spika, trendi ya mjadala unavyoendelea na kutoa lugha za kuudhi dhidi ya kiongozi wa kambi rasmi ya upinzani, Mheshimiwa Spika, ili halivumiliki. Mheshimiwa Spika, ningeomba kiti chako kimuelekeze Mheshimiwa Kangi na wabunge wengine. Unaweza ukaichamba sana upinzani, lakini attack person sio lugha za kibunge.
Nakushukuru sana, asante sana. Leo muda wetu ni mdogo sana, ndio maana unaona niko strict kidogo na nina orodha kubwa sana.
Mheshimiwa, naomba kiti chako kielekeze.
Nakushukuru. Mimi ninachokiangalia zaidi hapa ni kama mtu amesema uongo. Kwa hiyo kama ndio la muhimu. Kama mtu akisema ukweli, basi ukweli unabaki kuwa ukweli. Mheshimiwa Kangi, nafikiri hiyo ni taarifa yako zaidi.
Mheshimiwa Spika, nashukuru. Habari ya mjini sasa hivi ni kwamba Mbowe alilewa akavunjika mguu, ndio habari ya mjini. Mheshimiwa Spika, namfananisha Mheshimiwa Magufuli na Mwenge wa Uhuru. Mwenge wa Uhuru wakati unawashwa, tulisema sisi tunataka kuwasha mwenge na kuuweka juu ya mlima Kilimanjaro, umulike nje ya mipaka yetu, ulete tumaini mahala ambapo hakuna matumaini, ulete faraja mahala ambapo kuna huzuni, na ulete upendo mahali ambapo kuna chuki, na vile vile uweze kuleta heshima mahala ambapo kuna dharau. Kwa nini nimesema Mheshimiwa Magufuli ni mwenge wa uhuru, Mheshimiwa Spika? Mheshimiwa Spika, tangu Mheshimiwa Magufuli alipoanza kabisa kujenga heshima katika utumishi, leo tumeshuhudia dharau iliyokuwa katika baadhi ya watumishi kutotenda haki na kuwahudumia Watanzania. Leo kuna heshima ya hali ya juu katika utumishi. Huo ndio mwenge wa uhuru unamulika. Mheshimiwa Magufuli alivyoanza kuwabana mabeberu na waliokuwa wanaiba rasilimali za nchi hii, leo tumeshuhudia amejenga heshima na hivyo amekuwa mlinzi wa rasilimali za Watanzania. Mheshimiwa Magufuli ni mwenge wa uhuru. Leo tumeshuhudia, Mheshimiwa Spika, mahala ambapo kulikuwa hakuna upendo, Mheshimiwa Magufuli amekuwa akiyaita makundi mbalimbali Ikulu, wakiwemo maaskofu, mashehe, wachungaji, wakiwemo wafanyabiashara, wakiwemo watu wa kawaida, akihubiri upendo pamoja na haki katika taifa hili. Mheshimiwa Magufuli ni mwenge wa uhuru. Mheshimiwa Magufuli ni mtu mwenye huruma, na ndiyo maana ninamfananisha kama Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Na ukisoma Luka 18, wakati ule Yesu alipokuwa anatembea, alipokaribia Yeriko, alimkuta kipofu mmoja anaitwa Bartolomeo Timao, akamfuata akamwambia Yesu, unataka nifanye nini juu yako? Anasema nataka kuona. Yesu akamwambia, kuanzia sasa kwa imani yako unaona. Na ndiyo sababu Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Magufuli kila ziara anazozifanya katika nchi hii Amekuwa kama Yesu Kristu. Watanzania wanamlilia, Watanzania wanamfuata kwa shida mbalimbali, na ndiyo maana anazitatua papo kwa papo. Mheshimiwa Magufuli ninamshukuru sana aliponiteua kuwa waziri kwenye baraza lake, na ndiyo maana aliponitengua uwaziri, Mheshimiwa Rais, nilisema maneno haya kwamba Mheshimiwa Magufuli, ulinipa heshima, ulitoa uwaziri kwangu, na leo Mheshimiwa Magufuli umetoa uwaziri ulio wako. Jina la Magufuli libarikiwe. Mheshimiwa Spika, nataka niwaambie Watanzania, tunapokuwa na rais wa namna hii, hatuhitaji tena kuingia kwenye mjadala wala michakato ya kutafuta rais mwingine, kwa sababu huyu rais wa Watanzania tayari amekwisha patikana. Na ndiyo maana Dr. Bashiru na kina Polepole wamezunguka nchi nzima, wanaseti mitambo ya Chama cha Mapinduzi. Kilichobaki ni kuifyatua ili wapinzani wajue kwamba wembe ni ule ule uliowanyoa kipindi kilichopita kitaendelea kuwanyoa. Mheshimiwa Spika, nataka bunge hili liwaambie Watanzania kwamba katika kipindi cha miaka 5 ambacho tumekuwa na Rais Dr. John Pombe Magufuli, tumekuwa na bunge ambalo limetuelekeza katika kuhakikisha kwamba tunapitisha bajeti za kuwatendea haki wa Tanzania. Na ndiyo maana mikakati mikubwa ambayo tumeiweka na kupitisha fedha kwenye bunge hili, leo tunakwenda kupata umeme wa Stiegler's Gorge megawati 2115, megawati 2115. Leo tunakwenda kuwa na reli ya kisasa. Leo ndege zinahudumia na kupandisha kiwango cha watalii katika nchi hii. Nani kama Magufuli, waheshimiwa wabunge? Mheshimiwa Spika, mimi wapinzani na washangaa sana. Hivi kweli katika mazingira haya ya sasa ambayo kila mahala linapotajwa jina la Magufuli, linapotajwa jina la CCM, Watanzania wote wanasema kwamba pale Kalivari yote yamekwisha, hatuhitaji tena uchaguzi. Wapinzani mimi ninawashauri, kwa kuwa kila wakati katika nia njema na katika kutenda haki, hatuhitaji marumbano katika taifa hili, hatuhitaji kugawanyika katika taifa hili. Tuende tuhakikishe kwamba rais tuliyempata kwa sasa, kipenzi cha Watanzania, tunakwenda kuwatendea haki Watanzania katika mazingira ya kuhakikisha kwamba Watanzania hatugawanyiki katika uchaguzi unaokuja.
Asante sana mheshimiwa.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru sana, naunga mkono hoja 100%.
Asante sana.
This is BMTV online channel.